Somo ni nzuri sana hili, linatufungua. Injili unaweza kuhubiriwa kila siku, lakini unaweza kukosa kitu cha muhimu hiki ambacho unakuta inakuwa ni tatizo. Somo langu linasema kufanikiwa katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, na kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kufanikiwa katika mambo yako yote, sio moja, yote. Hicho kipengele sisi walokole kimetuletea shida. Kufanikiwa katika mambo yako yote. Kuna wakati watu tunachambua labda moja, labda mawili, lakini tunakuwa tunapoteza ile haki yetu. Na kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha tunapoteza haki zetu. Mimi niligundua nikaona kumbe kuna wakati tunapoteza vitu vyetu vya msingi. Lakini wakati najifunza hapa, nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu Gayo. Nini? Aliambiwa maneno mazuri, maneno ya kufanikiwa, maneno ambayo yanamheshimisha, maneno ambayo yanampa kuwa na utu, heshima. Haleluya. Unajua kuna wakati tunajidharau, tunaona sisi ni watu wa chini kwa sababu hatujajua haki zetu. Unajua unaweza kama mtoto wa mfalme asipojua haki zake anajichanganya na watu ambao si watoto wa mfalme, kwa sababu hajui nini haki zake. Anaweza kuwa anatembea analia, kumbe haki zake hajui. Ndio maana asubuhi ya leo ufanikiwe katika mambo yako yote. Tutasoma katika hii Yohana, waraka wa Yohana wa 3 na ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza. Watu wengi wanatamani baraka, pesa, afya, mafanikio. Lakini Biblia inaonyesha mafanikio ya kweli huanza ndani ya mioyo yetu. Watu wengi wanatamani mafanikio, lakini hawajaelewa kwamba mafanikio yanaanzia wapi. Wapi yanaanzia? Ndio maana unakuta baadaye tunafeli. Tunafeli kiroho, tunafeli kimwili. Haleluya. Tunapambana, tunajitahidi, lakini hatuoni matokeo. Hatujajua wapi unaanzia. Anajua mtu tu nikienda kutafuta basi, lakini hajui anaanzia wapi, anamalizia wapi. Na ndio Wapentekosti wengi tumesahau. Yaani hajui anaanzia wapi, anaishia wapi. Lakini kumbe mafanikio yoyote yanaanzia ndani yako. Kama roho yako haijakaa sawa, hata hivyo vingine hutaweza. Unajua ni ufalme ule. Yesu aliwaambia yule shetani wakati amemuinua juu, akamwambia ukitaka miliki yote anguka unisujudie. Sasa unataka uvamie tu, unaingia tu. Kuna gharama. Lazima mafanikio yako yaanze rohoni, hata kama ni afya. Kama huna imani ndani yako, moyo haujakaa sawa, hata wangeomba wakesha.
Ile connection inakuwa haipo. Unajikuta tayari unabaki katika hali ile ile. Hebu nisitumie muda mwingi hapa. Lakini nilikuwa nakupa tu ujue utangulizi kwamba kumbe kuna watu wengi wanatafuta mafanikio, afya, pesa, lakini hawajajua kwamba mafanikio yao yanaanza ndani. Sasa najifunza kwa mtumishi wa Mungu Gayo, mpaka anaambiwa maneno afanikiwe. Kuna vitu alikuwa anavifanya na ndio ambavyo leo vinasumbua. Lazima ukae vizuri ndani ya moyo. Kuna watu wawili tunajifunza, kuna Gayo, kuna huyo mwingine Diotrefe. Ndio hapo ukijifunza kwa huyo unagundua kwamba kumbe ndio maana tabia mbaya zilikuwemo ndani yake. Manake ndani ya moyo wake hakuwa amefanikiwa, hakijaanza kitu ndani yake. Kwa nje tunaanza kukiona. Unajua kila kitu kinaanza ndani. Kinaanza ndani. Ukiona mtu ameanza sasa hivi kununa, lakini hajaanza sasa hivi, toka muda ameanza kuwaza. Baadaye ndio kinaanza kuonekana. Dalili inaonekana nje kwamba kumbe huyo amechukia. Lakini kumeharibika huku ndani. Hata kutoa hivyo mtu amechukia, kile anachokifanya baadaye ndio kile kilichokuwemo ndani yake. Na ndio hapo tunapopoteza. Mtu ukimfanyia hivyo anachukia. Je, Mungu? Kuna vitu ambavyo tunafungwa. Hali zetu zinabaki katika hali ya kufungwa. Yaani kama mtu amefungwa minyororo, hata kama anatembea, minyororo imemkamata hata kama anatembea. Hebu tusome kwanza. Si wachungaji mnakuwa na mambo mengi ya kuongea, utashangaa sijasoma neno. Hebu tusome hapo kwanza afu tuendelee. Nisomee hiyo Yohana, waraka wa 3 wa Yohana 1:1.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Twende taratibu, twende taratibu, anza.
Mpenzi, naomba ufanikiwe
Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yote na kuwa na afya yako
Na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile nini? Kama roho yako ilivyofanikiwa.
Amina.
Roho yake. Kwa hiyo haijaanza kufanikiwa, ila ameanza kuzungumza kama roho yake ilivyokuwa imefanikiwa. Ndio inakuja haya ya nje sasa, haya ya kawaida sasa. Mtu anaona sasa ana gari, ana nini, ana viwanda, ana nini, lakini ameanza kufanikiwa rohoni.
Amina.
Hebu malizia, sababu ya muda naweza nisipate muda tena kusoma soma mengi mengi, lakini nataka tujue hapo.
Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako,
Alifurahi sana walipomwendea ndugu, wakishuhudia ile kweli iliyomo ndani yake.
kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao uaminifu
Kazi ile ni ya nini? Uaminifu. Unaona?
uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Tosha. Anashuhudiwa kweli iliyomo ndani yake. Mafanikio. Tunatafuta sana mafanikio, tunatafuta sana kubarikiwa, tunatafuta sana niwe wa aina fulani, lakini tunasahau vitu vya muhimu. Ndani hakujakaa sawa. Akikubariki mwilini, wewe utakuwa unatukana watu. Hii wajinga kabisa, eh? Hamuoni akili.
Zenu mbovu, mimi hamuoni nilivyofanikiwa, kwa sababu umefanikia mwilini, rohoni bado kuna shida. Tuanze rohoni. Haleluya. Tuanze rohoni. Lakini muda mwingi huwa tunajisahau. Hatuthubutu kuyatafuta mambo ya rohoni na utumishi mbalimbali, tunasahau. Najua hata wafanyabiashara wanasema wao, ili uitwe mfanyabiashara lazima uwe una uwezo wa kuthubutu. Tengeneza, uwe unathubutu vile vya kiroho kupambana navyo vyote, sio kimoja. Kama ni kutoa wewe kwa moyo wako kwamba sasa mimi natoa kwa ajili ya Bwana, sio unakisia au unajaribisha. Nimeamua. Mungu ataiona roho yako na kweli yako ataiona ndani yako. Utakaposema sasa naomba nibariki kwenye kazi zangu, mbona inanyoka tu. Tena mimi nimeshangaa, nazo shuhuda nyingi sana. Sisi kwenye biashara hakuna mataifa wa kutuzidi. Ukiweka ile biashara, hata wangeroga, hata wangeweka chochote, unaona wewe unapasua kwa sababu Mungu ameshakubali. Haleluya. Akikubali Mungu nani anapinga? Hata wangelala wanaroga hawawezi. Mimi nimejifunza hicho kitu. Halafu ukishakuwa umekaa vizuri na Mungu, sehemu zote hazikusumbui. Wakisema sadaka unatoa, wakisema michango tuwasafirishe wageni unafanya, sijui tumchangie mchungaji kuna kitu anafanya, sawa. Mimi niliamua moyo wangu nikasema mimi niko tayari. Tena nilikuwa nasema hata wangesema kila siku michango niko tayari. Sio saizi, wakati bado sina pesa. Ile Mungu aliiona kweli na imani na kushuhudia. Kuna mtu anasimulia, mimi nimeona live Mungu ananitoa toka chini ananipandisha juu, toka kusukuma toroli mpaka unatoka. Na nikatoka kusukuma toroli nikamwambia Mungu nataka na mimi nifanye biashara za kimataifa. Nikatoka toka mkoani. Mimi hapa kilinileta hapa sio kuuza mchele, kilinileta hapa kwa ajili ya kufanya biashara za kimataifa. Na mimi nikawa nafanya, nabeba nguo China nauza, sio kuuza mchele. Ila kuuza mchele ni changamoto. Lazima Mungu akupitishe kwamba wewe nyoka ukae sawa. Mpaka nikamuuliza Mungu, Mungu nini? Mbona niliamua ndani ya moyo wangu? Najua kuna wakati unaenda na mikataba hata kutumika huko. Mimi nimeenda na mikataba, nimwambia Mungu nataka muda fulani fanya hiki na hiki. Ukifanya sina ujanja. Ndio maana hiyo sheri ilipofika mwezi wa 8 nilimwambia sasa ni muda wa mwisho. Nikijenga nikimaliza sina maelezo. Namaliza tu. Mungu ananikumbusha ulisemaje? Nikasema nimenyosha mikono. Toka hapo sijaenda Mbeya, nimeacha. Yaani hapo nikilala usiku wote namtafuta Mungu. Nataka nifanye kile ambacho Mungu ameniita. Kama nimeweza kufanya biashara, hii kingine kwa nini shida? Kama nimeweza kutoboa kwa sehemu, kwa nini nishindwe hivi ya Mungu? Naamua ndani ya moyo. Haleluya. Haleluya. Ili Mungu anapoiona ile kweli yako, anakusaidia hivi vitu vingine. Na siri kubwa ya mafanikio ni utoaji, ambapo unaweza kaa pengine unaichukia, ndio mlango wa baraka yako. Ndio maana hata wenzetu hawa aliyefika kiwango cha juu anaweza kujua kama hana Yesu ana miungu. Ukiona mtu amefanikiwa kama hana Yesu ana miungu. Sasa wewe una nini? Sio anatoa shilingi 100 hiyo, anapeleka vitu. Kuna dada mmoja kule Mbeya kanisani aliamua kuacha wokovu, akampenda jamangu, alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa na hela hela sana, akampenda yule mpaka nikamwambia dada, yaani umeamua kuacha wokovu kwa ajili ya hela, unazijua hela zake? Haelewi. Haelewi. Nakwambia usiku hawalali. Yaani ni kutumikia miungu, yaani wana hela ni kutumikia miungu. Halafu akamwambia sasa tunataka tupate mtu mwenyewe ni huyu, kuna muda anaombaomba. Tunataka huyu tummalize. Alipata shida, akakumbuka, akarudi anakimbia kwa mchungaji.
Nisamehe, nilikuwa sijui haya maisha, nilijua maisha ni ya kawaida tu, kumbe miungu, miungu, miungu. Sasa huko wanatoa pesa nyingi, toa pesa nyingi. Sasa ni muhimu sana kujua hivi vitu. Sasa tunamsoma huyu bwana aligundua siri. Kwa hiyo mafanikio ya mwili huathiri mambo ya roho. Ukiona unafanikiwa sana mwilini, rohoni hufanikiwi, yatakuathiri kwenye mambo ya kiroho. Ukiona mtu ameathirika sana kwenye mambo ya kiroho, manake yale ya mwili yamemuathiri, yamemchakaza. Kwa hiyo akianza mafanikio ya mwili lazima yaathiri mambo ya kiroho. Lazima. Kuna kijana mmoja yeye alikuwa kanisani, akaamua kwenda duniani, akakimbilia huko. Tena wakati tunaanza Mungu alituinua, aliinua mimi na yeye akamuinua, lakini yeye baadaye akaona kwamba labda aende kule mitaani. Lakini alipoendelea akakutana na watu wanamwambia nenda huku, nenda huku. Mambo ya kiroho aliathiriwa moja kwa moja mpaka leo kiroho hakiko. Kweli amefanikiwa, lakini amefanikiwa kwenye miungu. Kwenye miungu. Kwenye miungu. Huyu Gayo yeye anasema alikuwa ni mtoaji. Wakija wageni yeye anahamasisha kutoa pesa. Anatoa. Haoni shida. Haoni tabu. Lakini huyu niliyokuambia wa pili, huyu alikuwa, Biblia inasema huyu bwana alikuwa yeye ni mshawishi. Ana ushawishi. Alikuwa ni kiongozi. Huyu Diotrefe alikuwa ni kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa, aliyependa kuwa juu. Alikuwa na sifa ya kiburi, hakuwa na unyenyekevu, wala hakuwa mkarimu, hata hataki kuwakaribisha hata wageni. Ana sifa za huyu bwana. Unajipima hizo sifa. Alikuwa na sifa mbovu. Hebu msomaji endelea ufike mpaka hapo.
7 unasema, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Niliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa na wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno
Atoavyo upuuzi,
juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo. Ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu. Na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa.
Inatosha. Unajua kumbe nimejifunza kitu. Kama kuna kitu ndani yako hapa kanisani, lazima uwe mshawishi wa mambo ya Mungu. Mshawishi. Mimi Mungu alinijalia mshawishi. Nilipokuwepo kanisani namsumbua mchungaji, tufanye hiki na mimi nilikuwa namba moja. Unajua mtu peke yake hawezi, niwaambie kabisa. Kama hakuna washawishi inakuwa ni shida. Ha? Lazima wepo mshawishi, washawishi kwamba unaonaje tufanye hiki, unaonaje tufanye hiki, unaonaje tufanye hiki, unaonaje tufanye hiki. Ukiwa mstari wa mbele, kazi ya Mungu inaenda. Lakini usipokuwepo washawishi, kazi haiendi. Unakumbuka Petro? Petro alikuwa anatembea. Nataka nitembee kwenye maji, anatembea. Yesu, hivi hiki ni nini? Tumekuamini wewe Yesu, tumeacha kazi, tunapata nini? Anauliza maswali ambayo yanaleta majibu. Mshawishi. Sasa lazima uwepo washawishi wa kazi ya Mungu.
Wasiwepo hawa ambao ni viongozi wa dini ambao wao tabia zao ni mbovu. Unajua kanisani kuna watu wanakuwa na tabia mbovu. Hata akitoa watu wanaambia, mbona unatoa hela nyingi sana? Mimi ndugu zangu walikuwa wananiambia, mbona unatoa mchango? Yaani unaahidi mpaka milioni 2 unaahidi wewe wakati kuna ndugu. Jamani, sasa wewe ndugu na Mungu kipi bora? Yaani ndugu na Mungu anasema hiyo milioni 2 ungenipa inatosha mtaji. Naambia wewe hujajua siri. Kuna watu wengi wanawapa ndugu zao, wamesahau kwa Mungu, wamekaa vibaya ndani ya mioyo yao kwa sababu ya ndugu, wamesahau wanatakiwa waanze kwa Yesu. Anza kwa Yesu. Anza kwa Yesu. Ndio maana anasema afanikiwe afya yake. Hata afya yako kazana kwa Mungu. Mungu atatengeneza afya. Sasa amesema mambo yote. Sasa unafeli wapi? Mambo yote. Wewe sio maskini. Mwambie jirani yako wewe sio maskini. Ni kukosa zile siri ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Umeona? Sio maskini wewe. Hapa wengi wamesoma, wewe umesukuma toroli wewe. Mimi nimesukuma toroli. Na Mungu inaonekana aliamua tu nisukume toroli iwe na uwezo wa kushuhudia wengine wanaokwama. Usije ukafikia mpaka mitaji sana. Kaa vizuri na Mungu, Mungu anatengeneza. Kwani ule ukuta wa Yeriko walitumia nguvu? Si nguvu ya Mungu anakusaidia tu. Sasa wewe unataka kutumia nguvu yako, utafika? Kuna vingine Mungu anapush. Sasa kuna wakati hatumkaribii Mungu, tuko hapa. Hapa pana gap. Hatumkaribii Mungu. Sasa hapa kuna connection hapa. Haipo. Lazima uguse. Hata yule aligusa pindo alishagusa tayari. Sasa kuna watu hawagusi, wanaishia hapa, hawaoni chochote. Lakini Bwana ameahidi mengi. Kuna wakati utabaki unatembea unashukuru Mungu kwa matendo makuu. Kuna watu hawajawahi kuona matendo makuu ya Mungu. Lakini unatakiwa wewe unapotembea unasema asante Yesu. Kuna siku nilikuwa natembea hivi na mimi kweli umeniona? Hivi na mimi kweli umeniona? Mimi. Wengine leo wanahubiria kupitia mimi. Unamkumbuka kijana mmoja alikuwa ameokoka, yaani wameweka ushuhuda. Sasa wewe leo unapata mwenye live, kuna watu wanatumia ushuhuda. Haleluya. Kwa ajili ya matendo makuu wapagani wanatoa ushuhuda kwamba huyu jamaa toka hapa kijijini ndio wa kwanza kupanda ndege, kila mtu anashuka na kuangalia. Ni wewe? Nikamwambia huyu ni Yesu. Mambo ya Yesu yana nguvu. Haleluya. Usiwe mwoga. Vitu vingine vinavyotukwamisha ni kuwa waoga. Mwambie jirani yako kuwa waoga. Jambo lingine linalotukwamisha, tunakuwa na imani ndogo dhaifu isiyo na matendo. Kwanza unakuwa mwoga. Ya pili unakuwa na imani dhaifu isiyoweza kuzaa matunda. Kila unachoambiwa kwako unaona hakiwezi. Hakiwezi. Hivi kweli inawezekana? Hata leo unapoongea unasema haiwezekani. Mbona mimi nimefanya sana kazi? Mbona mimi nimeomba sana? Amesema ufanikiwe yote, uwe afya mbovu, Bwana atairejesha. Sijui wanasema ukoo wetu hatujawahi kununua baskeli. Hiyo achana nayo. Hayo ni maelezo ya watu. Sasa mimi kwani kuna mimi ukoo wangu hakuna aliyekuwa amenunua gari. Mimi ndo nianza kununua gari. Na hakuna Yaani kwenye tulikozaliwa na mama hakuna aliyepanda ndege kupanda mimi. Si unaona? Kwa hiyo hakuna maelezo ya ukoo kwamba ukoo wetu sisi walishatutengenezeaga kwamba hatuwezi kufanya hiki. Kwa Yesu hakuna hicho. Unaweka hazina yako kwenye mifuko iliyotoboka. Mathayo 6:19. Hazina zako unaziweka mahali palipotoboka. Kile ukichomeka zinatoboka. Sasa wewe unafikiri nini kitaendelea? Kile ukichomeka hela zako zote zinatoboka, zinapitiliza kila siku. Na kwa nini zisijae? Hebu muulize jirani yako, kwa nini hazijai?
Kwa nini hazijai? Mbona umuulize? Mwanaume, sisi ndio wanaume. Sisi tunakuonyesha jinsi yako, lakini unaonyesha na mfukoni hela inakuwepo. Nena mema. Haleluya. Sadaka yako lazima inene mema. Sasa unapotezea wapi hela? Hata kama ni ndogo unapotezea wapi? Jamani, baraka zinatoka kwa watumishi wa Bwana. Mimi pengine uchungaji nisingepata, ila nilikuwa jirani sana na wachungaji. Wachungaji walikuwa rafiki zangu. Kwa hiyo najifunza mengi na nilikuwa napenda utii. Ila kwenye kuhama ndio ilikuwa shida. Nilikuwa mtu wa baraka, napohama, mchungaji mpaka anakuja kule, usihame, usihame. Kwa nini? Nafanyika baraka. Mbeya walikuwa wanalia, wanapiga kabisa kilio. Kwa sababu mshawishi amefanya nini? Anatoka. Mimi napendeka kuwa mshawishi. Ila usipokuwa mshawishi, kwangu sio rafiki yangu. Kwa sababu tunataka tufanye kazi ya Mungu. Kuna kazi gani ya kufanya? Huko duniani tumechemka. Tumejiingiza wazima wazima kwa Yesu. Lazima Mungu ajivunie kama vyombo. Haleluya. Sio Mungu anasikitika kwamba hawa tuna wenyewe, si nimewaokoa. Jamani, sisi tuna akili za kutosha na sisi tuna baraka za kutosha. Haleluya. Toa sadaka zako halafu anza kuomba. Siku nyingine ingia na kufunga, Mungu naomba nipe majibu. Wewe huyu Mungu achana naye. Mimi hata nikifungua kazi huwa inapasua. Niliwahi kufungua Mbezi hapo mchele, nilikuwa nauza mpaka vijana wanachanganyikiwa. Nimefungua kiwanda kule, viwanda vingine walifunga. Siri za Mungu za ajabu nikikusimulia ni nyingi. Hata leo nimefungua pale, bado napiga kazi. Hata kama bado sijaizoea, tunaendelea na changamoto, lakini bado napiga kazi. Naamini kabisa Mungu hawezi kuniacha. Anaacha anayemtumikia wewe. Hizo mbingu basi zimesimama. Haiwezekani. Haleluya. Muda wangu umeisha. Lakini nakuomba